Kwa uzoefu wenu mlionao wa kuendesha mbuga mbalimbali nchini, Serengeti ikiwemo, Mikumi, Ruaha, Katavi na maeneo mengine. Sasa hii Mkomazi ambayo ipo miaka yote na watalii walikuwa wanakuja, bado tunahitaji matangazo zaidi. Leo hii ukiuliza kwa haraka haraka mbuga, anakuambia Serengeti, Ngorongoro, Tarangire. Hawazungumzi Mkomazi. Kwa nini? Hamjaitangaza vizuri. Hata ile idadi mliosema mmeongezeka kutoka 3000 mpaka 9, mimi nasema tumechelewa kuwapata wengi zaidi. Na limbuga lina uwezo wa kuwapokea wote hapa. Tutangaze mbuga yetu ya Mkomazi na vivutio, wanyama ambao hawapatikani maeneo mengine watamkwe sana kwamba wanapatikana hapa. Na elezeni umbali kutoka Moshi mjini mpaka hapa. Elezeni kutoka Tanga kuja hapa. Elezeni kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kwa nini aende Serengeti bila kuingia Mkomazi ambako ni karibu na eneo hili? Kwa hiyo TANAPA, tangazeni fursa hii. Lakini sio TANAPA tu, wilaya ya Mwanga, tangazeni fursa hii. Wamejenga barabara hii mpaka pale Pachani, na ile pia inaimarishwa na watu wa TARURA ambayo inaendelea mpaka huko. Lengo ni kuwezesha magari yetu yanayokuja huku yote yapite vizuri. Ingawa leo nimepata shida ya mtandao, na mwagiza waziri wa mawasiliano aje kusambaza mtandao huku ili wananchi pamoja na watalii wetu wapate mawasiliano. Hii ndio teknolojia mpya, ndio dunia tulionayo sasa. Kwa hili halina mashaka. Kwa hiyo niwapongeze TANAPA kwa kuimarisha mbuga hii na kwa kuboresha mazingira hapa ya kuingia mbugani. Nimefurahi kusikia kwamba mnaishi vizuri na wenyeji. Ongezeni kuwafunulia fursa wananchi hawa ili wanufaike. Hakikisheni sasa wananchi hawa wanajua ni mambo gani muhimu yanayovutia watalii, ambako kwenye mbuga zenu nyingine watalii wanapenda sana, ili nayo yawepo hapa na wafanye hawa wananchi wenyewe ili wapate kunufaika na uwepo wa mbuga hii. Ule mshikamano mlionao ni mzuri zaidi, utawafanya hawa waiwe huru kwenye eneo hili kufanya biashara hata kule waliko. Wageni hawa wanatamani kuona nyumba tunazoishi ziko wapi? Wageni hawa wanataka kuona zana mbalimbali za kiutamaduni. Nyie ndio mnazijua, tengenezeni, peperusha mahali huko, ili wakija, akishatoka mbugani anasimama simama hapo, anaacha pesa, anaondoka zake. Lakini mbuga hizi zina manufaa makubwa kwenu wananchi, kwa nchi nzima, kwa sababu tunakusanya maduhuli, lakini tuna eneo lenu wenyeji wa eneo hili kufanya biashara za vivutio mbalimbali ambavyo wageni hawa wanavitamani na nyinyi mnavyo. Leo tumejenga geti hapa, sijajua kwa taratibu zao kama eneo hili linaweza kukaliwa na nyie,